Wake. Dr. Shein ahidi wananchi kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwapatia maji safi na salama. Na Balozi Seif aeleza umuhimu wa wakulima nchini kupatiwa taaluma ya kisasa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Habari kamili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwapa wananchi wake huduma maji safi na salama mijini na vijijini kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hamisu Ali ana taarifa zaidi.
La Kilimani na maeneo ya karibu. Hapa tulipo tupo.
Akizungumza na viongozi na wananchi wa jimbo la Kikwajuni mara baada ya ufunguzi wa mradi wa maji hapo Madema, Mheshimiwa Rais amesema maji ni huduma muhimu kwa viumbe hai. Amesema uharibifu wa mazingira ndiyo sababu inayochangia kukosekana kwa maji, hivyo ni vyema wananchi kuyatunza mazingira na vyanzio vya maji. Mheshimiwa Shein ametoa mfano kwa viongozi wengine kuiga mfano mzuri wa jimbo la Kikwajuni. Hata hivyo, amesifu hatua iliyofikiwa na jumuiya ya Tanzania Youth Icon TAI iliyopo Madema kwa kuwawezesha vijana katika mambo mbalimbali ya kujipatia maendeleo.
Jimbo letu chini ya uongozi wa jimbo la Kikwajuni na TAI tumepata mafanikio kwa kuongeza kiwango cha maji kwa wananchi wa jimbo la Kikwajuni. Si sikukuu hiyo, katibu wa CCM, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wamewashajisha viongozi hawa kufanya kazi nzuri kwa hatima ya jimbo letu. Kadhalika nataka niwapongeze sana wahisani yetu wa jumuiya ya kimataifa UNDP, UNICEF na wale wote ambao wametuunga mkono na zile NGO zilizoshiriki kuunga mkono vijana wetu hawa kwenye mambo ya heri ya maendeleo ya nchi yetu.
Mheshimiwa Rais amewataka vijana na wananchi kwa ujumla kuendeleza amani na utulivu hasa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Tuendeleze utamaduni wetu, kuwapa nyenzo za maisha vijana wetu, mila, desturi zetu na silka zetu. Hitaji tuendelee kuishi kwa amani, kwa utulivu na kwa kusikilizana, na tuendeleze amani na salama yetu Zanzibar, hasa kipindi hichi kuelekea uchaguzi mkuu.
Mkurugenzi mkuu wa ZAWA Dr. Mustafa Ali Garu akitoa taarifa ya kitaalamu juu ya mradi wa maji ambao umegharimu jumla ya shilingi milioni 344 hadi kumalizika kwake.
Mfumo huu ziliendelea, ambapo hii leo wananchi wa jimbo la Kikwajuni kupitia jumuiya ya Tanzania Youth wa kisima, ujenzi wa kibanda cha kuendesha pump, kuvuta umeme, kufunga pump na 740,000 wa maeneo yote ya shehia za Kilimani, Kikwajuni Juu, Bondeni, Migombani na maeneo ya jirani.
Mapema Mheshimiwa Rais amezindua mradi wa maji eneo la Mnara wa Mbao na kutembelea maonyesho mbalimbali, darasa la kompyuta na mambo yanayofanywa na jumuiya ya TAI. Nikiripoti kutoka Mwembe Madema, ni Hamisu Ali wa ZBC.